Halo, habari gani mwanadada?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Night.
Oh, unaitwa Night eh?
Yes.
Na unasema tulikosana na bwanako tangu tumalize uchaguzi.
Tangu uchaguzi tujapatana na yeye tena.
Kwani yeye ako NASA, wewe uko Jubilee, ama wewe uko Jubilee ako NASA, ama inakuwa namna gani?
Tuko NASA.
Ni wote mko NASA.
Yes.
Na mbona mnakosana ama ni kwa sababu ya matokeo?
Hapana.
Nini ilitokea?
Alikuja nyumbani after election, akarudi Kakamega. Tangu aende Kakamega hajawahi rudi tena.
Alienda nyumbani baada ya uchaguzi na hajarudi hadi wa leo.
Yes.
Na ukimuuliza anasemaje?
Ananiambia tu atakuja, atakuja. Nikimwambia nitumie niende, hataki kunitumia.
Na sasa wewe una survive aje hapa Nairobi?
Niko nyumbani.
Oh, uko nyumbani si Nairobi. Oh, uko nyumbani.
Yes.
Na yeye ako town Kakamega.
Yes.
Ah, okay. Kwa hivyo amekata kurudi nyumbani.
Amekataa kurudi.
Anaishi tu town. Okay, kwa hivyo unasema ukimpigia simu anasema atarudi, atakuja, atakuja.
Nikimwambia nitumie fare hataki hata kunitumia niende.
Lakini unajua mahali yuko?
Sijaienda.
Haujaienda. Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kuna 4 years.
Miaka 4. Mna watoto?
Eh.
Okay, watoto wangapi?
Watatu.
Okay, na wote uko nao hapo nyumbani?
Eh.
Okay. Kwa hivyo wewe ungependa kujua tu hali yani mahali yuko ili aweze kurudi nyumbani.
Nataka hata kama amepata mwingine tu aniambie nijue.
Kwani unashuku ni kama amepata mwingine?
Umejua wakati alikuwa Isiolo, alikuwa amefanya Isiolo Airport, tulikuwa na yeye. Akaenda Kajiado, tulikuwa tu na yeye. Tangu kupata kazi tena Kakamega, hataki hata niende.
Oh, hataki ujue mahali yuko, mahali anafanya kazi.
Hataki nijue.
Ah, kwa hivyo yuko kazi Kakamega. Ni vile tu akuji nyumbani.
Akuji. Saa zingine simu yake inakuwa off, nikimpata nikimpigia na sikupati.
Ah. Haya, na ndio maana ungependa tukusaidie uweze kuwasiliana na yeye eh? Haya, na una miaka mingapi?
Kuna 26.
26 na yeye?
Yeye kuna 30.
30 eh? Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika 3 hivi eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali ili tuzungumze.
Hello?
Hey, Bwana Daniel.
Naam.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Na ni kwa sababu ya patanisho. So unajua patanisho?
Najua.
Sasa mke wako ametutumia SMS akituambia umemtupa sana jamani. Umeenda town hujarudi nyumbani, hata kukupata imekuwa ni shida na anakumise. Anakumisi sana. So unajua night?
Namjua.
Sasa kwa nini bwana Daniel umepotea sana town bwana? Hutaki kurudi nyumbani?
Sijapotea.
Kazi ndio imekuwa mingi ama?
Kazi ndio imekuwa mingi, pesa pia kidogo.
Nini tena?
Pesa pia kidogo, sasa unang'ang'ana tu ili watoto wapate kitu ya kukula.
Oh, pesa pia ni kidogo eh? Kwa hivyo kupata hata nauli ya kurudi nyumbani inakuwa ni shida.
Sasa naye na afadhali nitume mimi naye nisiende.
Oh, kwa hivyo una prefer kutuma than wewe kusafiri. Lakini umekuwa ukimweleza bibi yako hilo?
Nishajaribu kumweleza lakini yeye asikii.
Oh, ni kama labda haelewi.
Anielewi.
Lakini si wakati mwingine pia unaweza mpatia fare akuje town, akuje mali huko ama?
Hata nishamwambia hivi atakuwa anakuja.
Ah, kwa hivyo labda yeye ndiye haelewi eh?
Yeye ndiye anielewi.
Hata yuko hapa Night.
Yes.
Kumbe wewe ndio uelewi bwanako jamani. Bwanako anasema yeye anang'ang'ana, anapambana na maisha hapo town. Na kidogo ile anapata na kutumia huko nyumbani ushughulikia watoto.
Yeye ndiye ananiambia ati nitume fare niende. Sasa mimi nitatoa fare wapi?
Eh?
Ananiambia nitafute fare niende.
Lakini si huwa anakutumia pesa ya matumizi?
Kama 500. Sasa 500 inanunua nini?
Oh, kwa hivyo anatuma lakini ni kidogo eh?
Eh.
Okay, lakini si unajua hata yeye anapambana na maisha hapo town kwa sababu anasema hata malipo ya hiyo kazi ni kidogo, pesa ni kidogo.
Siwezi elewa juu hapati pesa kidogo.
Oh, kwa hivyo unajua pesa ngapi huwa anapata?
Anapata 3,000 kila Saturday.
Kila Saturday 3,000.
3,500
3,500.
kila wiki.
Na ulijuaje haya yote Bi Night jamani?
Aliniambia.
Oh, alikwambia. Kwa hivyo ukipiga hesabu unaona ni kama ni pesa nyingi.
Ni mingi, sio kidogo kwa mwezi.
Kwa hivyo wewe unaona anafaa kukutumia ngapi?
Sinajua niko na watoto na niko nyumbani. Na yeye ako peke yake.
Anyway, Bwana Daniel yuko hapa, ongea na yeye.
Sana.
Eh.
Usema.
Sasa tangu election hujawahi rudi nyumbani. Mimi naye kama nimekukosea.
Okay, Bi Night eh? We, hebu weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri. Hatukupati vizuri.
Nasema hello.
Hello, zungumza.
Nilikukosea wakati ulikuja nyumbani.
Ah.
Na kwa nini hujawahi rudi?
Ni wewe wajua tu. Najua kazi yenye nafanya.
Wakati umejua wakati nilikuwa sawa. Eh? Hello.
Eh?
Ulikuwa unakujanga kila wiki.
Sasa
Na tangu uende Kakamega hata ukuje nyumbani. Ama umepata bibi nyingine ni
wewe ndio wajua kama nilimpata.
mimi nimejua. Hello.
Okay, Bwana Daniel eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu jamani?
Ni yeye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sasa nani Night eh?
Eh.
Wewe nimekupatia nafasi uongee na mume wako na unaanza kumgombanisha jamani. Kwani ilikuwa ni kumgombanisha ama ni kuombana msamaha ili muweze kurejesha uhusiano vizuri jamani?
Hiyo ndio sauti yangu, hata yeye ndiye amejua.
Lakini wewe unaanza tu na maswali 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 jamani. Eh?
Umejua akikuja nyumbani kuna wanadada wanampigianga simu. Nikimuuliza ananiambia hao wanafanya na yeye kazi.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kummulika kwa sababu ya wanadada ambao ako nao. Ndio maana nimekusikia ukiuliza hapo.
Juu hataki niende hata Kakamega. Na wakati alikuwa Isiolo nilikuwa naenda Isiolo, hata Kajiado nilikuwa naenda.
Kwa hivyo wewe unashuku kwamba yuko na mwanamke mwingine hapa Kakamega.
Juu hataki niende. Nikimwambia nitumie fare ananiambia we tafuta fare tu ukuje. Na mimi nitatoa pesa wapi na niko nyumbani?
Sasa wewe unaona namna gani? Kwa sababu unaona ni kama amekasirika kakata simu.
Sasa tu akasirike.
Ati wacha tu. Akiwe Night. Ati wacha tu akasirike. Night.
Yes.
Mbona unasema hivyo?
Anakasirikanga tu hivyo.
Sasa itakuwaje? Itakuwaje na mjapatana jamani? Okay, hebu shikilia hapo nijaribu kumpigia tena. Shikilia. Huyu mama alikuwa anataka tu kumkorofisha huyu jamaa.
Please enter your complete PIN number.
Okay, wacha tumpigie tena bwana Daniel ambaye amekata simu baada ya mke wake kumuuliza maswali. Na wanawake wanafaa wajue kwamba wanaume wapendingi maswali mengi. Moja mbili imetosha, lakini moja baada nyingine na nyingine nyingine huwa inakasirisha mwanaume.
Hello.
Hey, Daniel.
Yes.
Pole, simu yako imekatika.
Wajua niko kwa kazi, hii kazi yenye nafanya nayo pia.
Oh, okay. Tunaelewa. Wacha tumalizie haraka haraka. Sasa bwana Daniel, Sasa what's the way forward? Utaanza kumpigia tena mke wako na labda mpatane, muelewane vile anaweza kutembelea?
Ama itakuwa namna gani?
Nitatafuta njia kuelewana na yeye, hata yeye naye ajue kwa nini naye imekuwa hivyo. Wajua kuna wakati wengine mimi mwenyewe naye nilikuwa ashikanga ma contract ya kuweka stima. Lakini tangu nitoke penye nilikuwa ajulikana naweza pata hiyo ma contract. Sasa maisha naye imekuwa huku ngumu juu sijulikani. Sasa ukienda kwa mtu penye unadhani ati unaweza pata hiyo ma contract, hata ushike nyumba naye ufanye kazi, unaambiwa nitakujulisha, alafu baadaye unapata kama kazi imeenda. Sasa naye wajua pia naye huku maisha naye si venye alikuwa anafikiria huko kwingine.
Yaani mambo imebadilika.
Mambo imebadilika.
Maisha imebadilika tuseme. Kwa sababu hata mapato pia imebadilika. Okay. Kwa hivyo unashauri mke wako aelewe.
Yes, namwambia aelewe.
Na
Hizo vitu zenye anataka zote mi naye nitafanya.
utashughulikia. Na lakini anashuku ni kwamba huenda labda uko na wanawake wengine ama mwanamke mwingine.
Hapana. Hapana, hiyo wakati nilipita naye siwezi rudia tena.
Oh, kuna wakati ulikuwa nao
Kuna wakati nilikuwa nao lakini niliacha kitambo tena.
na mpango wa kando. Oh.
Hata yeye mwenyewe naye anajua.
Okay, uliacha.
Anashuku tu, lakini kwa akili yake naye anajua yule naye hawezi fanya kitu kama hiyo.
Okay, night.
Huyo ni nani? Ni yule yenye nilichoma na acid ama?
Ati?
Huyu mwenye anasema ni yule yenye nilichoma na acid ama?
Ati ulichoma? Kuna mwanamke ulichoma?
Nilimwaga acid.
Ulimwagia acid? Hiyo ni lini?
Ule huyo mpango wake wa kando.
Okay, lakini Be Night, eh? Alo?
Yes, nakusikia.
Anasema aliachana na mambo ya mipango ya kando. Kwa hivyo mimi naomba hivi, baada hapo mpigiane simu ili muongee hata zaidi. Na mzee wako ametupatia hakikisho kwamba atarekebisha mambo yote ambayo unafikiria anafaa kurekebishwa. Ni sawa?
Sawa.
Okay, kwa maelezo zaidi pia ama kwa mambo mengine zaidi nitakuwa napatia na jambo pia nafasi kwa wapatie ushauri, eh?
Sawa.
Haya, okay, Be Night.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee wako tafadhali, na uongee kwa sauti.
Hello.
Naam.
Mimi nakupenda sana. Na hata watoto wanakutamani nyumbani. Tafuta nafasi ukuje nyumbani.
Sawa.
Okay, mzee Daniel tafadhali maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali.
Mimi namwambia mke wangu Night mwenyewe, mimi naye nakupenda. Na tena naye nawapenda nyinyi nyote na watoto. Siwezi fanya kitu yenye inaweza dhuru maisha yetu. Maisha ni yetu, hao wengine naye ni wa kuharibu maisha. Sasa mimi kenye ukitaka chochote niambie, na mimi pia nikikwambia kitu tafadhali nielewe. I still love you, Night.
Wow. Night.
Yes.
Mbona sisikii ukismile? We umesikia vile umeambia maneno matamu hapo? Eh?
Nimesema, nimemwambia.
Umefurahi sasa?
Nimefurahi.
Umefurahi sana eh? Haya, nawashukuru sana na watakia kila laheri na asante sana Bwana Daniel, wewe ni jamaa muungwana sana.
Sawa.
Pongezi sana na kutakia kila laheri na tafadhali chunga familia yako vizuri eh?
Asante.
Okay, Night.
Yes.
Wewe pia usiwe na maneno mengi, moshene nyingi, wachana nazo.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Na upende mme wako, na watakia kila laheri na asanteni sana eh? Haya basi.